Nani amekuwa anatumia hii basin?
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Uncle. Ha?
Auntie.
Nani alikwambia ulale?
Hakuna.
Hmm? Nani anafaa kuosha hizi vyombo?
Mimi.
Ebu harakisha unipikie chakula. I want my food done in the next 30 minutes. Umesikia? Oh, unataka kunichapa, si ndio?
Hapana.
What do you say?
Thank you, auntie.
As if I care. Harakisha unipikie chakula.
Mami.
Nani amekwambia uchukue chakula?
Nilikuwa na njaa nika.
Sijakuuliza hizo vitu zote. Nani amekwambia uchukue chakula?
No one.
Oh, unataka kula, si ndio? Hebu songa huko. Panua mdomo. Panua mdomo kula yoyote. Eh? Chukua hizi sahani upeleke huko zioshwe. Uone. Ukitaka kula, you eat when I say so. Sawa?
Ni nini tena? Jina amefaint ama ameamua kuolewa?
Shindwe na ulegee. Wewe badala ya kufikiria vile tutatafuta pesa ya kanisa yenye tulichukua, sasa kamati inanidai. La sivyo wamesema watachukua ile shamba yetu iko kwa barabara.
Ni nani aliwaonyesha hiyo shamba?
Kamati iliniuliza nitapeana nini kama collateral, kwa sababu nilikuwa nachukua pesa mingi. Wewe ulikuwa unataka nipeane nini kwanza wewe uko nayo?
Alafu wewe na akili yako timamu ukafikiria shamba, si ndio? Ulikuja hapa kwangu na shamba? Usifanye nikuruke niseme sikuona hizo pesa.
Andrew, usijaribu. Ulikuwa unataka nipeane nini kama collateral?
Mbona hamngejiandikisha na jina kama collateral? Ama mfanye kazi huko church miaka 7? Eh? After all, sioni faida ile napata kutoka kwenu.
Andrew, umewahi nipenda kweli? Hakuna kitu ya faida umeona kwangu.
Monica, matters concerning land. Kwa kimila ya Mluya kamili kama mimi, mwanamke huwa ajihusishi nayo. Eh? Kwa hii miaka yote tumeishi na wewe hujawahi kujifunza?
Lakini tulikubaliana tutaenda kuchukua hii pesa kama bibi na bwana. Ni nini ilibadilika?
Yes, we did. Lakini hatukuongea kuhusu kupeana shamba yangu kama collateral. Chenye najua shamba yangu haiendi popote, whether nimelipa pesa ama la. Na shamba yangu ikiguswa, Monica, shamba ikiguswa, nitakurudisha kwenu na nyounyo, wewe na jina, na hamtawahi kurudi hapa kwangu.
Ulijuaje niko na njaa?
Niliguess tu.
What a perfect guess. Na ni nini imekuleta home?
Well, nilikuwa nimeenda kutembelea mgonjwa karibu na shule yenu na nilikuwa nimekubebea kitu ya kukula. Ticha akaniambia ati leo umetoka shule mapema. Kwa nini umetoka shule mapema leo? Nilikuwa nafikiria tu uko mgonjwa ndio maana nimekuja kukuona.
Siko mgonjwa, ni dad alikuwa anafaa kumeet na teacher but alipatana na auntie.
Naliongea na auntie?
Juu auntie alimfukuza so ndo nakuwa punished for that. Kama ungekuja leo ningekufa na njaa.
It's okay, usijali. Na Mr. Bomba alirudi shule?
Sijui but maybe unaweza mpata shule ama kwa hardware yake.
Yeah.
Ulikuwa unataka kumwongelesha?
Yes. Lakini kwanza kula, alafu mimi nitaenda.
Aya.
Na urudi nyumbani.
Sasa hata sina shida akinichapa, ninashiba.
Usijali. I'll take care of you. Ala, teacher. Kwani unahepa shule kwenda kufungua biz?
Hapana, si hivyo. Unajua nimekuwa na shughuli mob na pia niko na wasiwasi kidogo.
Yeah, that's why I'm here.
Yeah, it's about Zawadi. Unajua Manda alinishangaza sana. She's a very evil woman. Imagine alichapa Zawadi mbele yangu. Na Zawadi is just a kid. You know, Zawadi had warned me against her na sikumsikiza, nilimpuuza. I wish ningemsikiza.
And that is why I'm here. Naomba meetings zote za Zawadi za shule nikuwe naitwa. Na plus nitaanza kumlipia lunch ya shule juu ile hali nimeona huko si mzuri.
You know, I wish I would have met that man earlier. Akangenisikia. Because Zawadi anateseka sana and she needs our help. Thanks so much, may come through.
No, there's no problem. Zawadi aliniambia yeye anakujanga once in a while. So ile siku atakuja tena tuta make sure tumemeet.
Yeah, because Mandy, she's a very evil woman. Hata msho Ufwambe ana amani kwa boma. Because kila time huyu mwanamke amekasirika ni kelele, ni kusumbua, na ata make sure Ufwambe akae kwa hii village. Juu watu kaa sisi tutamwambia ukweli.
Yeah, uko na point. But if the worst comes to the worst, hatuwezi kaa chini tukiangalia tu Zawadi akikufa. So itabidi tumemwambia Chief Matata ampigie Mr. Ufombe akuje.
Lazima tuko na evidence enough. Lazima tuko na evidence enough ya convince Chief Matata.
Lakini evidence gani and I have you?
Zawadi is the only evidence that we have. And you know atafanya anything kufurahisha auntie yake asimfrustrate. And you know that very well.
Yeah, you have a point. Anyway, one step at a time. Mi wacha niharakishe niende hospitalini, nachelewa.
Tuende kwa hardware.
Okay, sawa.
Sawa, bye.
Mira. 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 Unatembea mbio.
Pole sana Mama Gina, sikuwa najua unanitafuta. Nikusaidieje?
Najua umechoka, lakini kwa nataka kujua kama Jina ako hospitalini.
Mi sijui, si uende ukamwangalia mwenyewe. Mi siku hizi nafanya home health care.
Ningeenda. Lakini sasa naogopa kutembea huko barabarani, aki majirani wananiongelelea. Basi unajua mambo za village, stori za uongo na ukweli zikianza kusambaa. Hata victim anakuwa ni kama outcast.
Sasa ndio maana unajificha kwa kichaka. Eh? Yaani unaogopa kutafuta Jina juu watu watakuongea. Hebu enda ukamtafuta mwanao before umpoteze.
Si ndio nimeanza kumtafuta na ndio nimeanza na wewe. Wewe unajua nimetafuta wapi na wapi? Kenya hata huna utu.
Utu? Sasa mambo za utu zimetoka wapi? Sio ndio umenisimamisha hapo ukiniuliza Jina yako wapi? Sasa matusi imetokea wapi?
Hata najuta ku waste time yangu nikikuuliza. Enda ukaangalie wao wagonjwa wako wasiojiweza.
Wasiojiweza ni wewe. Very soon utashindwa kutembea na nitakuongeza kwa hiyo list.
Ushindo na ulegee.
Cast and bind what? Eh? Umejaza machungu mengi sana kwa hiyo roho yako. Walai tena. Make peace before it's too late.
Gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Here's your coffee.
I'm not interested.
Yaani mimi nikutengenezee kahawa alafu unaniambia uko interested. Huh? Mbona nisukuma hivyo?
Naona niongeleshaje? Mandy, what happened to Mary? Alikufaje? What about my children? She was pregnant with our second child wakati nilisafiri.
How do people die? Huh? You are out of the country. You are unreachable. Ningefanya nini? Ilibidi nimemzika.
Mandy, the explanation you gave me sijawahi elewa hadi wa leo. Ndiyo nilionyeshwa kaburi ila
Ila nini? Well, chenye najua ni hatuko shaka walikuwa wanao. Hmm? Unaweza kuwa ndugu yako, si uliopata red-handed?
I have a strange feeling that you and my brother Dan manipulated everything. I was so stupid. Hata hivyo nilikuwa nimemsamehe and I was ready to take her back.
Mume bwege wewe. Hmm? Mary alikulisha nini wewe? Huh? Why are we looking for the dead among the living? Enda kwa kaburi yake ufanye hizo ma DNA.
Yani nilienda kutafuta hela and ended up losing the most precious gift money can ever buy. Haja gani kuwa na hii mali yote na sina hata furaha?
What do you mean? Don't I show you peace? Don't I try to give you love?
Stop trying, Mandy. Stop it. Mary never tried to show me love. She showed me love bila kulazimishwa.
But she cheated on you. Huh? DNA ikakuweka wazi.
What I shared with Mary was more than just love. Nilikuwa ready kumchukua tena. And do you know why? Because I loved her so much.
Hata mimi utanipenda upende usipende. Hmm? I am the present now. I am here to stay.
Mandy, mimi sirogeki. Utakesha kwa waganga usiku kucha, lakini utanipata. Hautaniangusha. Keep on trying. Try it. Hautanipata.
Hmm? Sina muda wa kukuroga. Hmm? The mere fact that you hate me and I'm still your wife is enough. Sina lingine. I am here to piss you off daily as I smile and grow beautiful.
Mandy, nafanya uchunguzi wangu. Nikipata any evidence that you and Dan had anything to do with this, I swear to you, Mandy. Huu mkate chungu umenilisha kwa zaidi ya miaka 10, nitakulisha kwa sekunde moja.
Jilete. Nani amekuwa anatumia hii basin? Si uongee.
Nilikuwa
Mary, why is it that I have a feeling that you're still alive and need my help? What happened to you? What about our children? Ama ni kwa sababu nimekawia kama sijakuja kutembelea kaburi lako? I failed you, Mary. I failed our children. Zawadi? Ni nini mbaya? Oh, Zawadi. Wait. Why are you drenched?
I
Sir.
Daddy, no, no.
It's okay. It's okay, sawa. Go inside and change, then you come back. Tell Brianna to join us, okay?
Brianna went to Grandma's place.
Grandma's place? Mbona wewe hukuenda? Ni sawa, I understand. Ulikatazwa. It's okay, my daughter. Go change. Go change, then you come.
We kijana. Mbona una madharau kwa wazee? Unaona nikipita na hata huwezi kunisalimia?
Baba Jina, hata ningekusalimia ungenijibu.
Graduate. Village champion. Unajua wewe ndio mtu wa kwanza kabisa katika historia ya hiki kijiji kuenda kujoin university na kugraduate in less than 1 year. 1 year.
Baba Jina, siuende tu mahali ulikuwa unaenda uachane na mimi.
Ngoja, ngoja. Unajua kunaweza kuwa na wajinga katika hiki kijiji, lakini sio mimi Andrew. Mimi sio mjinga. Na nataka unijibu swali moja, swali moja tu. Unajua wewe ndio kijana wa kwanza katika kijiji hiki kuchangiwa pesa nyingi sana kwenda kusoma katika hiyo university yenu. Mbona uliacha kusoma ukarudi hapa? Mbona umerudi? Ulirudi kufanya nini?
Baba Jina, tafadhali tu achana na mimi.
Wacha unafu failure. Wewe ni failure.
Zawadi, harakisha. Ala, mbona huja change?
Niko na nguo tano pekee na zote auntie amemwagia maji.
Auntie? Who is auntie?
Mama Brianna.
I thought she was your mother.
I thought so pia, but alisema nsimuite mama.
What is going on here? Ni sawa, njoo. Hebu njoo. Ingia hapa. Ingia hapa narudi. Shika.
Dad, hii si ni t-shirt yako na belt na trouser ni ya Brianna?
We vaa kisha ni kustyle. Unajua mimi pia ni fashionista.
Eh.
Sawa mama. Umemaliza?
Eh.
Ah, njoo. Wow. You look good.
Thank you.
Ah, njoo njoo sasa ni kustyle. Kwambia mimi pia ni fashionista. Acha nikufunge mshipi. Tuone vile itakuwa. Sababu mimi ni fashionista. Wow. Uko sawa. Haya, zunguka pale uingie twende. I want to see that smile daily.
Ni kwa leo tu.
I'm not happy with you. Mbona hukuwahi kuniambia hizi vitu zote umeniambia leo?
Bado ungerudi job. Dad, unaweza kuja kuishi na sisi huku. Juu hata auntie hakujangi shule.
I'll think about it. For you I can move the mountain. Mbona hutaki nikununulie nguo?
Mama Brianna atakasirika.
I guess itabidi tumeenda kwa ile boutique nikununulie one or two clothes, alafu ninunulie na Brianna pia moja. Sio itakuwa sawa?
Dad, please fikiria haraka kuhusu kuja kuishi na sisi. Nataka ku make good memories na wewe.
You are my daughter. You're not adopted. You're beautiful and intelligent. Hakuna mahali unaenda.
Really, Dad? Na mbona auntie ananichukia?
Ni kwa sababu nakupenda kushinda Brianna, that's what she thinks.
But unatupenda equally.
Na uliniambia food nayo yuko anakupea? Eh?
Eh.
You're being truthful here. Okay, good. That is okay.
Thank you, Dad. Nimeshiba.
Yeah. Welcome, my daughter.
Wananiita gundu Wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba. Oh, oh,